Hakuna mlima, hakuna bahari mbele yako Bwana. Yesu Kristo ulipokuwa duniani tuliona uliweza kutembea juu ya maji. Bwana, kwa mkate, samaki wachache uliweza kuwalisha maelfu maelfu Bwana.
Ni haja ya moyo wangu,
Ilidhihirisha jinsi ambavyo Bwana wewe ni Mungu mwenye uwezo wote. Bwana, watu wako mchana wa leo tuko mahali hapa, tunahitaji Roho Mtakatifu kupokea Bwana kutoka kwako.
ni haja ya moyo wangu kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana,
Lakini Bwana, tunahitaji kulisikia neno lako. Uliyosema ulituma neno, neno linaweza Bwana kuondoa yale ambayo yametusibu katika maisha yetu, yale ambayo yanatutesa katika ndoa zetu, yale ambayo yanatutesa katika mili yetu.
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Bwana tusaidie. Paza sauti yako, mwambie Bwana nikumbuke mchana wa leo. Naye Bwana hatakupita mwanamke. Bwana hatakupita leo.
Hii ni haja ya moyo wangu
Mwambie Bwana niko mahali hapa Bwana, nisaidie, niguse Bwana.
Bwana, hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, mimi kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Mwambie Bwana kuguse, mwambie Bwana kuguse. Mwambie Bwana nisaidie mchana wa leo.
Hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu Bwana, hii ni haja ya moyo wangu mimi. Hii.
Katika jina la Yesu. Take your seat. Sijasikia. Karibu nyumbani mwa Bwana. Lakini pia niwakaribishe watu wa YouTube ambao tuko nao kutoka Amerika, England, kule London, kutoka Sweden, Mary Kirira, kutoka Oman, Dennis Charles, kutoka Muscat, kutoka maeneo mbalimbali duniani. Hii ni Kanani Bible Church Dar es Salaam. Unaweza kutupata kwa YouTube ukaandika Robert TV Tanzania, unaweza kuaccess kile ambacho kinaendelea live hapa madhabahuni. Mshike jirani yako aliyezubaa, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Vema, sasa tuna kila sababu ya kumshukuru Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo ametuwezesha leo tena kuweko hapa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kupiga hatua sasa. Tumeweka madirisha na milango kama unavyoona. Tumebakisha maeneo machache, tutaweka makapeti, tutapitisha rangi zinazotakiwa. Lakini wiki hii tunaanza na singboard pia kufanya blundering ili tufikie shabaha na malengo. Lakini vile vile unasikia kaujoto fulani hivi kameanza, kwa sababu madirisha tayari yameanza kufungwa, na tunatarajia wiki chache kuwa tumeweka air condition humu ndani na feni ili vyote viweze kuoperate kwa wakati tofauti tofauti. Vyote hivi ni gharama, gharama, gharama. Unaona hata sasa ndani pamependeza, ila hii madhabahu ndio bado haijapendeza, iko njiani kupendeza. Labda Mungu atakugusa wewe. Amen. Ili uipendezeshe madhabahu. Tuwe na meza ya kioo hapa. Kwa hiyo zote hizi ni gharama ambazo Mungu anazidi kutufanya tufikie kule kwenye malengo. Air condition moja ni milioni 1 na point something. Lakini tunatakiwa air condition 8 Unazungumza shilingi ngapi? Milioni 10, dola 5,000 labda za Amerika. Kwa hiyo si huge amount kwa sisi tulivyo hapa, lakini kwa Mungu ni pesa ndogo. Sema inawezekana. Piga kelele, inawezekana. Wala usikate tamaa, alipo Yesu hakuna jambo linaloharibika. Kwa wakati Mungu atakubariki, na kwa wakati utajikuta umerudisha shukrani mbele za Bwana. Na kile kinachoonekana kigumu kitakuwa chepesi. Kama ambavyo tumeboresha mambo ya YouTube, ingawa bado tunasumbuliwa kidogo na mtandao, lakini naamini tutaboresha kamera pia. Tutahitaji kamera karibu 4 za gharama vile vile ili kufikia malengo. Tutafika tu, mradi bado Mungu anatupa uhai. Mtandao bado tumenunua mtandao wa kwanza, naona bado uko slow. Tutazidi kupekua pekua mpaka tutapata mtandao ambao utaflow vizuri ili mtu aliyoko nje. Tunafanya kazi kwa mtandao. Kama ninavyozungumza hivi wanaona worldwide, ina maana kutoka kila mahali wanatazama ibada hii. Sasa hapa bado tunahitaji kuboresha mtandao. Inawezekana. Narudia tena, inawezekana. Lakini nimshukuru, sitamtaja jina, mtu mmoja alitazama ibada ya wiki iliyopita kutoka Australia. Tulizungumza tunahitaji kufungua, tunakaribia kufanya ufunguzi wa kanisa letu. Tutaalika wageni kutoka sehemu mbalimbali, hususan kwenye maeneo yanayotuzunguka, na tutakuwa na kula na kunywa walau kwa siku moja. Sasa tunahitaji viti vijae kabisa mpaka mwisho. Tuliposema viti 250, mtu mmoja kutoka Australia, sitamtaja ili nisimuondolee utukufu wa Bwana, ametoa viti 100. Lakini bado anaendelea kuangalia, nafikiri akinipa ripoti nyingine pia nitaiwakilisha. Lakini wewe nawe unatazama, fanya kazi na Bishop Robert, baraka za Bwana ziko pamoja nawe. Mahali hapa hatuuzi maji wala hatuuzi mafuta, hakuna anointing oil wala anointing water. Tunalitaja jina la watu wanaokolewa, watu wanaponywa, lakini hatuhubiri tu Dar es Salaam, tuko duniani kote, tunapeleka mikutano ya Injili kuhubiri za ufalme wa Mungu ambavyo umekaribia. Watu waache dunia wakae na Yesu. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Tunapiga kelele kama Lutu, kama Nuhu, ili watu wasiende motoni. Kumbuka mwanadamu baada ya maisha haya, maisha tuliyopewa ni mafupi. Saizi uko nusu ya maisha yako uliyopewa, au umefika umeshakula robo tatu, umebakisha robo, au uko chini, lakini maisha yetu ni mafupi. Mgeukie jirani yako mwambie umekula maisha, umekula miaka yako imebaki mingapi ya kuishi? Sasa umri ulioishi duniani na kule, kama hujafanya kitu cha ziada sana, hakuna kilichobaki. Sasa to be honest, hakuna ambacho kimebaki. Kimsingi umekula chakula cha kila aina, umelala na wanawake wa kila aina na wanaume wa kila aina, umelewa pombe unazotaka, umeiba vya kutosha. Sasa nini unasubiri kufanya duniani? Okoka. Ufanye nini? Hebu muonje Yesu uone maisha mengine ambavyo ni mazuri sana. Amua kabisa kuokoka. Dini haitakusaidia, wala mume hatakusaidia, mke hatakusaidia. Fanya maamuzi leo kwamba naamua kuokoka kabisa. Haleluya. Mshike jirani yako mwambie hizi habari zinakuelea wewe. Aha, okoka. Lakini vile vile hatuuzi mafuta, hatuuzi maji. Kumuona mchungaji ni bure, hakuna gharama aina yoyote. Tunataka kufanya mapinduzi Dar es Salaam, duniani. Wanabii wa uongo watu wafumbuliwe macho wasiende kabisa. Wamjue Yesu mponyaji anayeponya bure bila gharama yoyote. Anaweza kufungua vifungo vilivyofungwa na ibilisi, akakutoa katika kamba za ulema, za sukari, za mapepo, akakutoa katika kamba za kurogwa, ukichaa na vitu vingine, ukarudi kuwa binadamu ambaye unaweza kuwa msaada mbele za Yesu. Inawezekana hakika. Sisi sote tulikuwa wenye dhambi kwenye vifungo mbalimbali, leo tunazungumza tukiwa ni watu huru.
Amen. Asante, asante kwa Yesu kwa kutukomboa. Sasa inabidi tukishakombolewa tuwakomboe ndugu zetu wamefungwa na dini zao. Wapo kwenye sanamu, wapo kwenye dini, wapo kwa waganga wa kienyeji, hawajui kitu mbadala. Sisi tukikaa ndani tukajifungia, tuna air condition, Mungu atatupigia hapa. Anataka tutoke, twende tuhubiri. Ndio maana Kanani, sisi Kanani Bible Church lazima sera yetu, kauli mbiu yetu ni kuhubiri injili wengine waokoke. Tutakwenda Arusha, tutakuwa Morogoro, tutakuwa Kagera, tutakuwa kila mahali. Kadri siku zinavyoendelea tunaenda. Kama hivi tarehe mwezi wa 12 tutaenda kwenye semina wote. Kila mtu aandae hilo kupitia kwa kiongozi wake wa zoni. Tulimuona Glory alikuja kutoka Kagera amepona. Wote tunaenda. Kama ndio, kama unaamua kumtumikia Mungu, lazima mambo ya Mungu uwe karibu sana, umtafute Mungu naye ataonekana kwako. Mungu haonekani kwa sababu hatumtafuti. Tunatafuta wanawake, tunatafuta wanaume, tunatafuta pombe, tunatafuta hela. Lakini ukijivika nia ya kumtafuta Mungu, ataonekana kwako. Atakuponya, atakuinua. Mtafuteni Mungu madam. Angalia Isaya. Isaya sura 55 mstari wa 6. Peleka mic huku chini, leo tunataka tusome. Nisomee hapo Mtenga mdogo wake Stella. Unaitwa nani dada? Macho uone vizuri. Una miwani. Haya, basi nisomee Ikupa. Nisomee hapo mstari wa 6 mpaka wa 7. Isaya 55. Soma.
Nitasoma. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Makofi na vigelegele. Rejea kwa Mungu wako naye atakurehemu kabisa. Amen. Maadamu Yesu anapatikana, tumuite, tumtafute, ataonekana kwetu. Hii ni haja ya moyo wangu. Hebu imba hii. Imba. Aha. Sauti mbona haisikiki?
Nawe kukaa nawe Bwana, sema hii ni haja hii,
Ni haja ya moyo wangu,
sema hii ni haja ya moyo.
ni haja ya moyo wangu,
Mwambie Bwana tena, hii ni haja.
ni haja ya moyo wangu,
Oh, kukaa nawe, kukaa nawe,
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana,
kukaa nawe Bwana, kukaa nawe,
kukaa nawe, kukaa nawe,
nawe, kukaa nawe Bwana. Sema hii ni haja,
ni haja ya moyo wangu,
natamani Bwana ni haja.
ni haja ya moyo wangu,
Sema tena ni haja ya moyo hii, ni
ni haja ya moyo wangu,
kukaa nawe,
kukaa nawe,
Asante, makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa tuinamishe vichwa vyetu tumuombe Yesu. Bwana Yesu, tuko tena chini ya dari hii kusikia kutoka kwako. Mkono wako ulio hodari, mbariki yeye anayetazama kwa YouTube, anayesikia kwa radio. Lakini mbariki yeye ambaye amekaribia imani hapa Dar es Salaam kusikia, asitoke kama alivyokuja, bali utupe kitu kutoka kwako leo. Fungua akili zetu, fungua macho yetu, tuone utukufu wa Mungu kama Stefano, katika jina la Yesu. Kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu tunaloangalia lina kichwa kujua mema na mabaya. Kujua mema na mabaya. Tunasoma Biblia zetu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Biblia inasema hivi. Mwanzo 3, utasoma mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 19. Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 19. Biblia inasema hivi. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda yote ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale, wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kwamba ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mume wake, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wako uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi Adamu? Akasema, nimesikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kwamba uchi? Je, umekula wewe matunda niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huu, nami nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, hii ni nini uliyoifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko wayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wako. Utakuponda kichwa na utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti niliokuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, na kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo kwa hiyo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana huu mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Haleluya. Ndiyo. Mahali hapa tunamuona mtu wa kwanza, baba yetu Adamu na mke wake. Mungu alikuwa amewapa agizo kabla ya kuumbwa kwa mwanamke, alianza kuumbwa mwanaume. Mwanaume alipoumbwa alikuwa na uwezo mkubwa wa kuitii sauti ya Mungu. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kufuata maagizo ya Mungu, maagizo ya Mungu. Miaka aliyoishi na Mungu hakuwahi kulila lile tunda. Ni kweli? Hakuwahi kula lile tunda. Lakini alipoomba msaidizi wa kufanana naye, akaletewa mwanamke. Basi mwanamke ndio anasema, huyo mwanamke ndio alinipa nami nikala. Kwa hiyo mwanamke akawa chanzo cha kuleta dhambi duniani ambazo ziliingia kwa mwanaume, hatimaye dunia nzima ikalaaniwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mungu alipolifanya tunda, kuna watu wanauliza, mchungaji, je, tunda hili lililozuiwa Adamu asilile, unafikiri ni tunda gani? Inawezekana ni hakuruhusiwa kulala na mke wake, ama hakuruhusiwa, ama alifanya uasherati na uzinzi. Yako maswali ya shetani na ya rais namna hiyo kila mahali kwa watu wasio na ufahamu wa Biblia. Lakini kama una ufahamu mzuri wa Biblia, tunaona Mungu alimbariki Adamu na Hawa, aliwaambia zaeni. Kwa hiyo lile eneo alikuwa na shida kwa sababu alishapewa ruksa, zaeni muongezeke. Kwa hiyo it's not an issue. Hapa ni tunda halisi. Sema amen. Ni tunda halisi. Kulikuwa na matunda ya maarifa, matunda ya ujuzi wa mema na mabaya na kadhalika. Ulikuwa kila tunda maarifa yanakuweko. Hahitaji kwenda chuo chochote kupata maarifa wala kugraduate katika chuo chochote duniani. Ukila tunda tu automatically ufahamu wako unafunguka. Kazi ya mwalimu shuleni ni kuunlock zile fahamu zetu tu juu ya vitu fulani fulani duniani. Lakini hapa ukila tunda, kila kitu ndani ya mwili kinakuwa, ndani ya akili kinakuwa unlocked. Amen. Ndio alichofanya hapa, ndio maana hilo tunda lilikuweko. Sasa Adamu alizuiwa asilile lile tunda kwa muda, akawa mtii. Baadaye mwanamke akamletea matatizo makubwa sana. Na tunaona mahali hapa pia kwamba tunda hili Mungu aliwazuia hawa wasilile. Alikuwa amewaumba wajue mema tu, wasijue mabaya. Kwa hiyo ukijua mema tu, ulikuwa hujui kwamba uko uchi. Ulikuwa hujui kwamba kukaa uchi ni vibaya. Ulikuwa hujui dhambi yoyote. Ulikuwa unajua mema tu. Kwa hiyo kama asingekula tunda, angejua mema tu ya Mungu peke yake. Amen. Angejua mema tu. Lakini alipokula tunda, sasa akajua mabaya, akamjua shetani, ndio ikawa chanzo cha kifo chake. Ukijua mabaya ndio chanzo cha kifo cha mwanadamu mpaka leo. Mtoto anapozaliwa ajui mabaya, anajua mema tu, mema tu ya mama yake. Anazaliwa kwenye akili yake ni kama vacuum, ni kama chupa ya chai tu, hajui chochote. Sasa akisha kuwa akawekewa vitu vile na shetani, tayari ndivyo vinavyomletea shida katika ukubwa. Akikuwa mtoto akajua kunawa, binti huyo akajua kupendeza, akajua kupaka mafuta ya mandazi, Akajua kupiga mswaki, matiti yakaota, tayari ameanza kujua. Akishaanza kujua mabaya, ndio kifo chake kinaanzia hapo. Ataenda kwa washerati, atapata ukimwi, amefanya nini? Amekufa. Ataanza kumdharau mama yake mzazi. Mama, una kitu, ufai, mimi usinielekeze, mimi usiniambie, mimi ninaelewa. Wakati ajui mabaya, alikuwa anampenda mamake. Alipoanza kujua mabaya, anaona mama kama anamzuia. Mama akisema usije usiku hapa. Mama akisema usiende na huyu. Mama usinichagulie rafiki. Amejua mabaya. Ukishajua mabaya ndio mwanzo wa kifo chako. Wanadamu wamekufa baada ya kujua. Kama tungejua mema tusingekufa. Naongea na watu hapa. Ukianza kujua mabaya wakati unamsikiliza mama yako, unasikiliza wazazi wako, ulikuwa vizuri tu, lakini ulipoachana na wazazi ukasema, unamsikia mtu anasema na mimi ni mtu mzima bwana. Ni kweli? Mimi nimekuwa bwana, mama mimi sio mtoto tena. Amejua mabaya. Na ndio mwanzo wa kifo cha mtoto wetu. Haongozeki tena, huwezi kumueleza tena. Hata ukimwambia mboga hatuungi hivi, anakasirika. Mama unanifanya mimi sijui kukupika bwana. Wewe kaa mezani nikuletee chakula. Ukimkosoa, hatuvai hivi, hizi nguo fupi, hizi nguo za uchi, ukiweka mavazi kama haya hayamfai mtu aliyeokoka, anakasirika. Ukimwambia mambo haya hatuweki lipstick wala angel face, makeup zote tuliokoka hatuweki, anakasirika. Amejua mema na mabaya. Ndio mwanzo wa kifo chake. Ukijua mabaya, ujue unaelekea kufa. Mama anakuongoza, fanya hivi, utaacha mama, utaenda. Ukishajua mema tu unaenda kwa waganga wa kule, ni mabaya. Ndio kifo chako kinaanza hivyo. Ukimjua Mungu tu ufi. Ukiokoka, ukampenda Mungu, ukaacha dhambi, ukaamua kubadilika, ukamjua Mungu tu, utapotea njia. Utajua mema tu siku za maisha yako zote. Mungu atakuongoza, atasema mimi ndimi mchungaji wako, nitakuongoza, nitakubariki, nitakupeleka mahali sahihi. Tukimjua Mungu tu, kufa ni vigumu. Hata Yesu alisema hata akifa ataishi, kwa sababu ananijua mimi. Lakini tunamwacha Mungu, tunatafuta mabaya kwa mganga wa kienyeji. Tunazunguka na waganga, tunazunguka na wachawi. Ndio mwanzo wa kifo cha mtu. Mganga, baada ya kuomba ushauri kwa Mungu, tutaomba ushauri kwa waganga wa kienyeji. Atakwambia unataka kupata hela, mtoe mama yako mzazi kafara. Unataka kupata hela, mtoe mwanao kafara. Unataka kufanikiwa katika duka, tutuletee damu. Kwa hiyo utaona yale mabaya yanayoanza ndio kifo kinaingia ndani ya familia. Mtoto atamuua mama yake, baba atamuua mtoto wake. Amen. Wanaoenda wale kuua watoto wao, aliyewashauri ni nani? Mganga wa kienyeji. Herodia alipocheza mbele ya mfalme, alipocheza mfalme akamwambia omba utakacho nitakupa. Alipoenda kwa Herodia mama yake akamwambia omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yohana alichinjwa kwa ajili ya ushauri wa mama yake Herodia. Tukiomba ushauri kwa waganga ndio chanzo cha kifo cha wake zetu, watoto wetu na familia zetu. Mtoto anayemfunga ilizi ni nani? Ni mzazi ndio anamfunga mtoto ilizi kiunoni, kwenye mikono. Anayetupeleka wakati mwingine sisi unajikuta una chale, lakini ukwenda kwa mganga kuna mtu alikupeleka. Ni kweli? Usijui hizi chale ni za nini. Kuna mtu alikupeleka. Kuna mtu alikuonyesha mabaya, alikuonyesha mti wa mabaya. Una chale mpaka kiunoni kwenye kitovu. Aliyekupeleka, kuna mtu alikupeleka. Na kwa ajili ya kutafuta mabaya hayo leo mambo yako yameharibika. Leo mgeukie Bwana katika jina la Yesu. Mgeukie Mungu wetu, utende mema tu, utabarikiwa, utafanikiwa. Kwa kwenda katika mabaya Wanadamu leo wameharibu dunia. Mungu amekasirika, aliangamiza dunia wakati wa Nuhu, wakati wa Lutu, na leo ameandaa jehanamu ya moto kwa ajili ya watu wasiosikia, ambao sisi hatupasi kwenda huko. Inabidi tuokoke, tujiponye, tutazame nyuma katika jina la Yesu. Kwa ushauri wa nyoka, mwanamke akala tunda likamletea madhara makubwa sana. Mume wake naye akala, likamletea madhara makubwa sana. Ni vizuri leo tujue mema tu, tusijue mabaya. Tutaishi milele na kufanikiwa katika biashara, katika kazi, katika jina la Yesu. Na vile vile tunapokataa mema ya Mungu, Mungu akituambia tukiokoka, amini tuokoke, tumtumikie yeye, tufanye kazi yake, tunashindwa kumtumikia Mungu, hatumtaki Mungu, tunataka biashara za shetani, basi Mungu huondoa, atulazimishi, anaondoa mkono wake tu. Tutahangaika na shetani, tutaua watoto wetu, tutapata madhara, tutakuwa vichaa, tutarogwa, watatuweza kwenye uchawi, tutahangaika na ndoto chafu wakati wa usiku, tutaumwa magonjwa ambayo hayana tiba. Utashangaa tu miguu imepooza, kichwa kimepooza, utashangaa ndoto chafu, utashangaa hali yako ni mbaya, biashara zako zimekufa, hali yako itakuwa mbaya. Shetani huwa hana rafiki. Kama tulivyofundishwa, ukifanya urafiki na fisi, fisi atakumeza siku moja. Amen. Kwa hiyo ukikataa kufanya urafiki na Mungu, shetani atakumeza. Shetani hana rafiki. Anachotaka kwako wewe ni kukupeleka jehanamu. Atakudanganya kwa mapenzi, atakudanganya kwa dawa za kienyeji, atakudanganya kwa vitu vya dunia hivi. Mwisho wake, wakati wako wa kuishi duniani umeisha, na unajikuta unaenda motoni. Kuna vilio huko, kuna shida huko, kuna maangamizi huko, mahali ambapo huwezi mwanadamu kutamani kuwako hapo. Yesu atusaidie leo. Tujue mema tu. Amen. Tufate mazuri tu. Tusikie ushauri wa wazazi wetu wa kiroho. Usiende kwa hao watu wanaotumia maji na sabuni, usiende. Kama unaitaka mbingu, usiweke mguu wako, hata kama una tatizo, bora ufe. Ukienda huko utaonyeshwa njia ambayo sio sahihi. Wataonekana na bwana mhubiri ni Kristo, lakini aliyegeuzwa. Utajikuta unatumika kwenye makanisa hayo na bado unaenda jehanamu ya moto. Tafuta neno la kweli upate nafasi ya kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Lakini sikiliza wazazi wako. Wazazi wako wakikushauri njia iliyonyoka, hakuna mzazi anayemshauri mtoto wake akaibe, akazini. Mzazi anamshauri mtoto kwenye njia iliyo nyoka. Lakini wako wazazi wanawashauri watoto wao wakaibe. Ni kweli? Anamwambia mwanangu, hali mbaya. Sasa mama nifanyeje? Changamsha kichwa chako, hali mbaya. Na wewe ndio mwanangu wa kiume hapa. Mtoto ataongozwa kwa njia moja ama nyingine aende kufanya nini? Kuiba. Na akileta ndani, baba anafurahia, mama anafurahia, na watamlinda wasipigwe, watamuhifadhi. Ni kweli? Lakini wako wazazi wanawashauri watoto wao wavae nguo fupi, waende kufanya uasherati, wakajiuze. Mwanangu, tunakaa hivi mpaka lini hapa? Kila siku tu sukuma wiki, kila siku tu ugali hapa. Na sisi siku moja tupate mchele hapa, changamka. Mama jamani, wewe changamka, wewe msichana bado una mwili mzuri, bado unapendeza, jitambue. Mtoto akijitambua anaenda kwenye ukahaba. Kweli ataleta hela na mama atafanya nini? Oh mwanangu, leo tumekula leo mchele na wali na samaki. Safi sana. Mwisho mtoto anabobea, anakuwa kahaba. Moja kwa leo huyu, kesho yule, kesho Juma, kesho Athmani, kesho Daudi, kesho kutwa atamchukua Mabwe Pande. Amen. Amen.
Alishauriwa na wazazi wake. Wazazi watamwambia, dada, weka heleni, ndio atamtoboa. Weka heleni, toboa hiki, toboa pua, toboa kitovu, toboa ulimi, vaa shanga. Wako wazazi wa namna hiyo, ni kweli? Mtoto anaharibika kwa ushauri wa wazazi. Wazazi ndio wanatusuka nywele. Vitoto vidogo vimesukwa, vimewekwa rasta. Anayetusuka ni nani? Kwa hiyo ukipata wazazi wabaya watakuongoza, watakupa maisha mabaya ambayo wakisha kuacha wao, wewe unahangaika duniani. Lakini ukipata wazazi wazuri watakuzuia, watakusomesha, utakuwa na maisha mazuri, hata wakifa utababaika. Na mambo ya kiroho ni likewise. Tafuta wazazi wazuri wa kiroho. Ukipata wazazi wabaya wa kiroho watakwambia kuweka makeup sio shida, kuvaa nguo fupi sio tatizo, cheza tu unavyotaka, hamna shida. Mungu angalii mwili, anaangalia rohoni. Mradi roho yako imeokoka, mwili si wa kwako, ufanye tu unavyotaka. Leo yako makanisa watu wanasema Bwana asifiwe, lakini Bwana leo pombe. Wako watu, wako wazazi watakwambia mme, hata ukiwa na wake wawili hakuna shida. Kwa mchungaji mmoja anasema mimi sihubiri habari ya mke mmoja, mimi sihubiri habari ya makeup za mtu, mimi nahubiri tu habari ya neno la Mungu tu, hayo mengine utajua mwenyewe. Huyu mchungaji anatafuta pesa, hataki roho za watu ziende mbinguni. Kwa hiyo afundishi kweli, anataka waumini wajaze jengo. Ukija tu na hela na gari umepaki nje, unapewa uzee wa kanisa. Wazazi kama hawa watatuangamiza. Tutafute wazazi ambao watatukemea, watatufundisha, watatuambia njia isiyo. Ukitaka kuingia mbinguni acha hiki. Kaa chini ya mzazi huyo katika jina la Yesu. Yanakuelea haya? Yanakuelea haya? Tafuta wazazi hao. Leo wako wachungaji hawazungumzi dhambi kabisa. Ni wazazi wa kiroho lakini hawasemi dhambi. Watakuwa na vitu kanisani, vitabu, wataimba nyimbo, watakuwa na vitu vya kubusu, vya kushika, vya shingoni, vya wapi. Ibada mnaondoka. Anakuambia akimaliza mnaangalia pale, mnazunguka zunguka pale, mnaimba imba, anasema hilo ndilo neno la Bwana. Mnaitikaje? Mnaondoka. Mnafanya nini? Mnaondoka. Anayewahi Chimpumu anaenda. Anayewahi Ulanzi anafanya nini? Anaenda. Anayewahi Chibuku anaenda. Kwa hiyo ukikaa chini ya wazazi hao, mbingu sahau. Mbingu utakaa kwenye dini hiyo na utaenda motoni. Wako wachungaji hawafundishi watu juu ya malipizo ya ndoa. Nafikiri ni masomo muhimu sana kwa mtu aliyeokoka kuelewa ndoa yako kama iko sahihi kabla hujafa. Ujue kama mume uliye naye ni wa kwako au ni mume wa mtu au ni mke wa mtu. Masomo kama haya ni very essential, ni very essential. Kwa kanisa lazima ujue. Upate wazazi wanaokuambia hata kama neno litakuuma, bora likuume, lakini umepata dawa itakayokutibu. Jamani, jehanamu kunatisha. Haya maisha ni mafupi sana. Na hivi ninavyozungumza umri wako umeisha, ula wote umeisha, unaelekea kwenye mauti. Siku zako zime expire. Kama ni luku, ni unit zimeisha, zimebakia 2 au 3. Umeme utazimika wakati yale yote unayoyakazania na kuyapigania utayaacha. Utakufa. Na mimi nakwambia kama mzazi wako, nataka uende mbinguni, utakufa. Duniani sio mahali pa kukaa, hatuna kikao hapa. Miaka yetu tumepewa tu, baadaye Mungu anaichukua tena. Na ameacha ametuonyesha dalili. Ukiona ngozi inabadilika, hivi zamani ngozi inakuwa nyororo imejaa, sasa hivi ngozi imeanza kushuka. Ukimwangalia jirani yako mnaanzia humu. Hebu muangalie jirani yako humu, anaanza humu. Unaanzia humu, ngozi inadondoka. Mwisho humu, mwisho humu, wapi utachoka tu. Utachoka tu. Hata ungekuwa mzuri vipi, utachoka tu. Malaika peke yake ndio anakuwa na ndio ana maintain hali yake tangu aweko. Lakini mwanadamu aliumbwa kwa udongo, ngozi inafanya nini?
Basi Mungu anasema dalili mkiona hizi tambueni siku zenu za kuishi zimeisha, fanyeni mje kwangu. Lakini wanadamu wamedanganywa na shetani. Wameng'ang'ana na vitu vya dunia, wameng'ang'ana na vitu vya wapi, wameng'ang'ana na, ukiwaambia cha makeup ni shida, cha eleni ni shida, toa mabangili haya ni tabu. Mtu yuko tayari aende motoni kwa ajili ya nywele tu. Kanisa ambao wanafundisha nywele, mimi hilo sitaki. Kanisa wanafundisha eleni, mimi sitaki. Bora nitafute walimu wengine. Wako wengi walimu, nendeni. Lakini Kanani, mimi ni Bishop Robert, nitawaambia. Bora usinipe sadaka yako, baki na utajiri wako, mimi nitabaki na Yesu. Amen. Bora usitoe mchango wa kanisa, lakini nikwambie baki hivyo hivyo, Mungu atajenga. Haleluya. Bora usije, lakini ukija uikutane na kweli hii katika jina la Yesu. Bora uame kanisa kuliko kukaa nikaendelea kukaa na wewe alafu ukaenda motoni. Nitatoa hesabu. Bora nikufundishe iliyo. Narudia, eneo la ndoa ni muhimu sana kulifahamu. Mke uliye naye ni wa kwako. Nilikwenda Amerika nikiwa jimbo la Texas. Texas nikakuta mtu mmoja ananiambia, mchungaji, mimi ni mchungaji na mke wangu nimemfukuza, nimeoa mwingine huyo. Na anaongoza watu, lakini ana mke ambaye si. Ananiambia, baba, sasa hapa nina hivi kwa Mungu imekaakaaje hii? Ni mchungaji ajui somo la malipizo ya sikumkopesha. Nikamwambia mke wako yuko wapi? Akaniambia yuko jimbo fulani la Idaho. Amehamia huko. Lakini ameshaolewa. Nikamwambia huyu uliye naye sio mke wako. Mke wako na aliyoko Idaho. Mtafute yule. Hii kazi ya Mungu itapata nguvu maradufu. Ukiendelea hivyo unaweza kuendelea, lakini ujue utaenda motoni na washirika wako nao wataenda wapi? Akanichukia. Lakini bora anichukie. Leo nimerudi Tanzania, niko huru, ujumbe niliotumwa nimeufikisha. Ndio. Lakini nilivyotoka Texas nikaenda Georgia, Atlanta. Nimealikwa na huyo mchungaji, naenda kufanya huduma kwake. Huyo mchungaji yuko na wazungu. Sasa nilipofika pale, kesi kubwa leo nayo ni ya ndoa. Anacharaza mke wake viboko. Serikali za Amerika kule Ulaya, ukifanya hicho kitu wanakufunga, wanakunyang'anya watoto, wanakunyang'anya mke, unakuwa na maisha magumu sana. Kwa hiyo Atlanta pale nikaitwa, nikaambiwa mchungaji anafahamika kwa tabia za ajabu ajabu. Nikaitwa, nikamwambia sasa baba mchungaji, kwa kuwa umekuja, mshauri huyu mchungaji. Nimemaliza kuhubiri, nikazungumza naye. Yeye mwenyewe alianza. Sasa mchungaji huwa wanatazama kweli huko vipindi hivi. Kwa hiyo akasema, baba, tunaomba, naomba unijue mimi mke anaomba nimpe kibali ili aandike divorce alafu aoe. Akaniambia unaona baba askofu, yule mwanamke afai. Yule akanipa detail nyingi sana, angalia hapa kwenye ukahaba, akafungua ni Facebook, akasema unaona hapa alinitukana lele, yule mwanamke afai. Mimi siwezi kuwa mchungaji nikawa na mwanamke wa namna ile. Siwezi kabisa. Nikamsikiliza anaeleza mabaya ya mke wake. Mwisho nikamuuliza, hivi wewe yeye ametenda mabaya tu, ana mazuri? Nikamwambia na wewe una mabaya uliyomtendea? Akasema sijui. Nikamwambia sasa siwezi kuamua hii kesi kwa sababu yeye hayuko. Nitaamua upande mmoja, haiwezekani. Lazima niwakutanishe wote. Nikapanga kwenda kwao, akapiga chenga. Siku ya pili akaja. Nilipojua kwamba huyu kumbe sio muungana, siku ya pili tukakutana tena, maana mkutano unaendelea. Nikazungumza habari ya mke mmoja na mme. Nikamwambia huwezi kwenda mbinguni, huwezi kuwa mchungaji kama unafanya haya. Mbingu utaikosa. Mke wako ni yule ambaye unamuona hafai kwa Facebook. Ndio? Rudi hapo, mtengeneze. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Mrudishe, tutengeneze mapungufu yenu mpate nafasi. Ah, mchungaji, yani kama ni hivyo, mi bora nikose mbingu. Nikamwambia haya.
Ndio nimerudi hivyo, niko Tanzania lakini ujumbe nimeuacha huko. Lakini ujumbe ule ule nakuambia wewe unaniangalia kwa YouTube, ujumbe huo nakuambia wewe unanitazama kanisani. Wewe bora unaitika kwa YouTube huko hawezi kuitika, lakini ujumbe nimeufikisha. Nakuambia wewe unanisikiliza kwa radio, mke mmoja mume, ukitaka kuolewa ndoa nyingine, mume wako akisha amekufa au mkeo amekufa. Kama hajafa, mke hajafa ama mume hajafa, wewe mahali ulipokaa sio sahihi. Hiyo ndoa sio ya kwako. Nimesema wazi kabisa. Yaani hata kama kusoma hujui na picha unaiona. Ni kweli? Kama umeoa mke wa pili, yule wa kwanza umemfukuza, hata kama ameolewa, mrudishe yule. Au kae usiolewe, au kae usioe, ubaki single. Single mother, single mama. Lakini ukizidiwa, mpatane. Mambo yamekwama, mwili unakusumbua, mrudie yule mlevi. Mrudie yule mchawi. Mwambie Bwana, njoo tuturogane humu ndani. Lakini urudi hapa. Hali ni mbaya. Kwa nini? Mungu kama alitusamehe, kwa nini wewe usisamehe? Mume wangu mchawi, mke wangu mchawi. Wewe umefanya mangapi kwa Mungu? Mke wangu mzinzi, mume wangu mzinzi, samehe. 7 mara samehe. Hakuna excuse. Samehe. Lakini uweze kusema nimemwacha kwa sababu mke wangu ni mataifa, nimeoa mlokole. Hamna hizo biashara. Kama uliitwa hujaokoka, ukaokoka, mume wako muombee naye ataokoka. Mke wako muombee naye atafanya nini? Ataokoka. Lakini huwezi kusema nimemwacha kwa sababu hajaokoka. Mrudie. Muombe Mungu, hakuna jambo gumu kwa Bwana. Hata kama mkeo yuko Amerika na wewe uko hapa, mtafute huko Amerika. Kuna mitandao mingi, muombe Mungu, Mungu atamrudisha mkeo, atamrudisha mumeo. Haleluya. Angalia Wakorinto. Wakorinto, neno hili la wigi, manabii wa uongo, malipizo ya ndoa hapa Kanaani ni la kila ibada. Sema yes. Hata kama hutaki. Ni la kila, ndio injili yenyewe. Ukiacha hiyo utahubiri nini? Wakorinto wa kwanza 7, Biblia inasema hivi. 7:10. Tumepata? Anasema hivi: lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Tuseme wote, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, akae asiolewe. Tuseme wote, akae asiolewe. Au apatane na mumewe. Ndio. Tena mume asimwache mkewe. Kwa hiyo ikiwa umeachana naye, ikiwa ziko sababu, usioe, usiolewe. Amen. Lakini Biblia inatutaka tusiachane, labda kifo tu. Mmeo akifa uko huru kuoa, mkeo akifa uko huru kufanya nini? Kuolewa. Warumi sura ya 7. Warumi 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Ndugu zangu hamjui, maana anasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati mtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mwanamume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume.
Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa amekuwa huru, afungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Tumeelewa? Kwa hiyo mume anapokuwa hai uruhusiwi kuoa. Ukioa kwa mujibu wa mbingu uruhusiwi kuoa, lakini unaweza kuoa kwa mujibu wa sheria za nchi yako, ambayo nchi na wewe wote mtatoweshwa duniani. Huyo hakimu aliyekupa divorce na wewe mwenyewe wote mtaenda mbinguni kuchukua hukumu zenu. Kuna hakimu mkuu yuko mbinguni. Amen. Kwa misingi hii, angalia ndoa yako, angalia wokovu wako. Mwenye masikio nasikia. Tupige hatua hapo tena. Ukijua mema tu upate shida, lakini ukijua mabaya ndio kifo chako kinaanza. Tendo la kujua mabaya, kifo chako kinaanza. Ukimsikia mchungaji anayekufundisha kweli kama hii, una nafasi ya kwenda mbinguni. Ukianza kumwignore na kumdharau na kuanza kumchukia, ndio kifo chako kinapoanzia hapo. Amen. Kwani kanisa ni hilo tu? Tatafuta mchungaji mwingine, sawa, si okay. Lakini ujue kifo chako ndio kinapoanzia. Adamu alipojua mabaya tu, kifo kikaingia, maradhi yakaingia, magonjwa yakaingia, mabalaa yakaingia, mikosi ikaingia. Lakini angejua mema tu, angeishi vizuri mpaka leo. Tungeishi kwa kujua mema tu, mabaya tusingejua kabisa. Tungeendelea kuwa uchi bila kuwa na tabu yoyote. Lakini tendo la kujua mabaya, mambo yanaharibika. Utakaa na mtoto vizuri huko Amerika, hasa nchi za Ulaya, mtoto agusi, mwanamke agusi vizuri akiwa mtoto. Akajua sheria za nchi, akatambua mabaya, anakudharau. Amen. Anafanya nini? Ametambua. Nilikuwa katika jimbo moja kule, nimetembea majimbo kadha wa kadhaa, nikawa Buffalo. Kilio nilichokikuta, mwanaume ametoka Afrika akaenda na mke wake Ulaya huko. Alivyofika kule ukifika unafundishwa sheria za nchi, ujue sheria inakupa uhuru kiasi gani mtoto, uhuru kiasi gani mama. Wa kwanza nani? Wa kwanza mtoto, wa pili mwanamke, wa tatu mbwa, wa nne ni mwanaume. Kwa nchi za Ulaya ndio maana unaona mbwa wanatunzwa, mbwa apigwi, mnyama akanyagwi, kila kitu ni sheria. Sasa yule alivyokuja huku, yule mwanamke alimleta, walikuwa wanapendana sana. Mwanamke alipojua sheria za Amerika zinavyompa uhuru, akajua mabaya, akawa anamdharau mume wake. Anamueleza, anasema tusaidiane, pika, deki, vile vya Afrika tuviache huko, hii ni Ulaya bwana, tusikilizane, na mimi na sauti. Sasa yule mwanamume alikuwa ule Uafrika hujamtoka, akawa anamtandika. Sasa mimi nakwambia, unaniambia habari ya Amerika hapa, shughulikia viboko. Shughulikia makofi. Hivyo nyanyua simu ikapigwa ile namba, askari hawa. Wakamchukua mwanaume wakamweka ndani. Mama mzazi wa mwanaume alivyofika tu cha kwanza, baba niombe, mwanangu yuko ndani, anaenda kufungwa. Kilio kweli. Mwanamke kapewa nyumba nzuri na watoto wake na hela, anaweka ni makeup, hana habari na mwanaume. Mwanaume yuko analia na mama yake mzazi. Basi tukafanya maombi pale. Baada ya nilikaa karibu wiki moja kabla sijaondoka, yule mwanaume akawa amefunguliwa. Kukatokea kilichotokea kule, akarudi. Akaja akasema, baba naomba uniombee. Nikishalewa sheria zote za Amerika. Kwa hiyo nimepiga mke wangu mara kadhaa. Sasa niombee nipatane naye tena. Sitampiga tena. Sitampiga tena, naomba utupatanishe. Mwanamke amekataa. Mimi sitaki. Ana hela, ana mshahara, Ana kazi, utamwambia? Mwanamke wa Ulaya umwambii mpaka ukubali kuwa mtumwa. Asikie mume wangu. Mwanaume sasa anahangaika kushoto kulia kutafuta mapenzi ya mke wake, yameshindikana totally. Kwa hiyo yuko pale na gagaa, mwanamke amtaki tena. Sasa anatafuta ushauri kwa Herodia, mama yake Herodia. Sasa nitaishi hivi mchungaji kweli mpaka lini? Mimi ni mwanaume bado viungo vyangu vinafanya kazi, sasa mpaka lini? Nikamwambia mpaka ufe. Ukienda ukaoa mwanamke mwingine, ukifuata ushauri wa wazazi wako, atakuingiza kwenye janga baya, gereza, kuliko lile ambalo ungelifungwa hapa Amerika. Kaa hivi, muombe Mungu, ahadi za Mungu hazikawii, na Mungu ni mwaminifu, atakutendea tu. Lakini nikaacha, nimemwambia iliyo, maamuzi mengine ni ya kwake. Na wewe nakwambia iliyo, maamuzi mengine ni ya kwako. Mwenye masikio na asikie. Ukikaa na Mungu vizuri, Mungu atakutengenezea njia zako. Utapata kidogo, lakini kitakubariki. Utaishi. Kinachotakiwa ndani ya mtu ni amani. Amani ya Kristo inafunika vyumba vyote vinajaa. Unaweza kuwa una pesa lakini una amani. Lakini amani za kuletwa na vitu zitakuletea matatizo ambayo hujawahi kuyaona. Una hela lakini unavuta nywele zako kichwani mpaka unataka uzingoe badala ya mkasi. Kuna mtu ana hela lakini nywele anafanya nini? Anazingoa mwenyewe kwa matatizo. Ana kila kitu lakini amani hana. Hana. Amani, ukitegemea amani ya mume, amani ya mke, wache mlango, nafikiri unaleta hewa nzuri. Nilikuwa nazungumza nini hapa bibi? Ukitegemea amani inayoletwa na mwanaume au mwanamke au vitu au mtoto, hutaipata. Itakuwa ni ya muda. Mumeo anaweza kupa amani ya muda, lakini baadaye akaleta matatizo makubwa mno, machungu mno. Amani ambayo inaletwa na mke ni ya muda tu, lakini baadaye inakuletea matatizo makubwa mno. Amani inayoletwa na vitu ni ya muda, baadaye inakozi matatizo ambayo ni mazito ya kutosha. Tegemeeni amani inayoletwa na Yesu. Biblia inasema amani yangu nawaachia, amani ipitayo akili zote, inajaa kila chumba. Ndio maana ukiokoka furaha yako ni Mungu tu, huwezi kukosa ibada. Utafanya kila jitihada, utatoroka hata kazini, uwepo kwenye, ujue amani ya Bwana imekufunika. Utaacha yote, utakubali kupigwa, utakubali kupata hasara, kudhulumiwa, lakini uweko nyumbani kwa ulisikie neno la kweli. Amani ya Bwana ikikufunika utakuwa mwanachuo, lakini utatia bidii. Amani ya Bwana ikikufunika utaona furaha yako ni neno la Mungu tu. Amani za vitu zinakuweko leo, kesho zinatoweka. Unalia. Leo tunaona watu wana nyumba kubwa, lakini anajinyonga kwenye jumba lake hilo. Ana magari nje mengi tu, sio mmoja, kadhaa, lakini hana amani. Anaendesha gari, anangoa nywele zake, anapiga usukani. Jamani, itafuteni amani ya Yesu katika Yesu. Amani ya Yesu ikikufunika, mtumishi wa Mungu, utaona baraka ziko. Utaona kama vile umepata yote. Amen. Utakuwa unasema hii ni haja ya moyo wangu. Utaimba ukiwa rohoni. Sio hivi vya kukodoa macho tu. Hii ni haja ya moyo, mlango umefunguka huo. Hii ni haja ya moyo wangu. Unakodoa tu macho unaangalia, sio hiyo. Ile inakuja, utaona hata unaimba kwa hisia, yani unaifili ule wimbo, unaufili. Hii ni haja ya, yani aliyoko mbele yako, aliyoko pembeni, uko ndani ya Yesu. Ukiwa nje ya Yesu ni kukodoa macho tu. Kuja kanisani sio kwamba inakutosha kuwa ndani ya Yesu. Uko nje ya Yesu lakini uko ndani ya kanisa. Mshikashe ndani yako, uko ndani ya Yesu ama uko ndani ya kanisa?
Moyo wa. Hebu imba tu pamoja tena.
Oh, hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu.
Hebu simama kwa miguu yako tumwimbie Bwana.
Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Sema hii ni haja, ni
Haja ya moyo wangu.
hii ni haja ya moyo,
Ni haja ya moyo wangu.
Sema tena, hii ni haja ya moyo,
Ni haja ya moyo wangu.
Kukaa nawe,
Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Sema kukaa nawe,
Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe
Bwana. Sema hii ni haja, ni haja ya moyo wangu. Natamani nikae, hii ni haja, hii ni haja ya moyo wangu. Mwambie Bwana tena, hii ni haja, hii ni haja ya moyo wangu. Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Kukaa nawe, nidumu nawe, yeah. Bwana. Ninaomba kukaa nawe, ninaomba kukaa nawe siku zote, siku zote, siku zote Bwana. Ninaomba, ninaomba kukaa nawe, ninaomba kukaa nawe, sema siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote Bwana, Bwana. Ninaomba, ninaomba kukaa nawe. Mwambie Bwana ninaomba,
Naomba kukaa nawe
siku zote,
siku zote,
nidumu uweponi mwako,
siku zote,
mimi siku zote, Yeah.
zote.
Sema ninaomba, mimi, oh, ninaomba mimi siku zote,
Siku zote,
yeah.
Siku zote,
Siku zote nikae,
siku zote.
Pigia Yesu makofi mbele za Bwana. Amen. Tuketi napomalizia somo hili. Mke mmoja mume. Tunao watu hapa wanafuatilia duniani nzima. Mmoja hapa Anaambia Caroline Odhiambo, anasema jamani baba, tunaomba uandike namba za somo. Sijui namba za somo ina maana gani. Lakini anasema huyu mwingine, tunaomba uje Kenya utupigie neno hili la mke mmoja mume mmoja. Wachungaji wametuchosha. Neno la Mungu ni uzima wa milele. Na maoni mengi hapa unaweza ukayasoma kwa muda wako, lakini tuendelee. Mke mmoja mume mmoja, neno la msingi kabisa. Ukitana mchungaji anahubiri mafuta na maji, hawezi kuhubiri hili neno. Atahubiri tu mafuta kwa sababu anataka pesa. Atakwambia habari ya uzima, habari ya unabii, utaenda Amerika, utaenda Ufaransa, mambo yako yatanyoka, utanunua Prado. Hapa sio sawa na Prado, utaenda motoni. Sio Prado hapa. Nakwambia habari ya jehanamu ya moto. Usipofuata neno la Mungu ukasikia wazazi wako, you are going to hell. Mwenye masikio uko moto unachemka. Leo mchungaji Amerika, wachungaji ni wachungaji, wanawake wawili, lakini wanaongoza makanisa. Na hawa wamesikia sasa, maana nataka kwenda Ujerumani, nitaenda Australia, nitaenda na Canada, nitaenda na Uingereza. Kanani ni tawi kubwa duniani. Wako wachungaji wanachukia nisiende. Nilikwenda South Dakota, mji unaitwa New Force. Nilipofika pale, mchungaji ambaye nitakiwa niende kuhubiri kwake akakataa. Sema mchungaji akija hapa watu wangu watamfuata, ataanza kuhubiri maneno ya kweli na watu wangu wanavyompenda, mimi simkaribishi. Akakataa na mke wake. Nikasema fine, nikakaribishwa kanisa lingine. Nikaenda kuhubiri, watu wake akawazuia, wengine wakaja kutafuta kwa pembeni, wakaja wakasikia neno. Nimeenda Georgia, kanisa ambalo lilikuwa niende, nimejiandaa, mchungaji akakataa. Sasa mchungaji namjua vizuri sana, akija, yani tatizo lao ni waumini wao, kwamba watu wanasikia TV, Robert TV, wanapenda kweli neno la kweli. Kwa hiyo nasema mchungaji anayefundisha kweli aje atufundishe na atuombee. Wachungaji hawataki. Sasa akatoka mchungaji jirani akanikaribisha. Waumini yule mchungaji aliyekataa wote wakaacha ibada yake wakaja pale. Mwisho namkuta naye mchungaji mwenyewe amekuja. Maana sasa hana waumini huko anakaa anafanya hivi naye aje, mtumishi wa Mungu karibu sana Georgia. Nikamwambia kaka asante sana. Sema usinielewe vibaya. Akaanza maelezo rukuki, wala sikumsikiliza. Mimi kaendelea na injili. Siende Amerika kujenga urafiki, naenda kupeleka kweli. Wakati huu ni muda wa kusikia. Leo wako wachungaji wa Bwana pinga nisiende Canada, Australia, nisiende UK na sehemu zingine, lakini nitaenda. Kwa maana Mungu ameacha mlango huko wazi. Kanisa la Kanani Giant, kuna watu kule ni Uingereza wame organize, wanataka kunialika niende Uingereza kwa ajili ya kwenda kuhubiri maneno ya kweli kama haya. Wako magiant kule. Unajua waumini wote, si wote watakuwa ni wema. Wako watu lakini ni wema. Amen. Na nitaenda na Canada nitaenda. We mchungaji, badala ya kunichukia ungeungana na mimi. Ukasema natamani kuhubiri kama mchungaji huyu. Namfurahi mchungaji mmoja hapa Tanzania. Atakuwa mkoa gani? Atakuwa mkoa, itakuwa ni Burundi, nafikiri ni Rwanda. Mchungaji mmoja anasema mimi nataka uje hapa Rwanda. Hii ni COVID ikiisha, uje Rwanda alafu tupige kazi. Mimi nimekuangalia muda mrefu, nimeona unafundisha habari ya neno la kuwapeleka ni watu mbinguni. Nimekuchunguza kwa miaka mitatu, nimegundua unafanya kazi nzuri. Nataka tuhubiri injili, tufungue matawi Rwanda, Burundi, Kenya na Kongo. Lakini nataka utufundishe, unifundishe mimi na waumini wangu tuwe kama nyinyi, tuwe wote, tufanye kazi wote. Wachungaji kama hawa wabarikiwe na Bwana. Lakini amen. Lakini Unapinga mchungaji Robert asije, kisa unataka waumini wakae kwako, hawatakaa. Nakwambia wewe mchungaji, hawatakaa. Utapoteza wote. Jifunze uhubiri kama hivi, uwe Amerika uhubiri kama hivi, uwe Australia uhubiri kama hivi. Njoo kwa Robert, uliza siri nini, nitakufundisha. Tutasaidiana. Kuna mambo mimi siyajui, wewe utanifundisha. Kuna mambo wewe uyajui, mimi nitafanya nini? Nitakufundisha, yes. Lakini kinyume chake tunapigana vita. Mimi sikwenda Amerika kutafuta hela. Nilienda kuipeleka, lakini hela zilinifuata. Lakini nilikuwa naambia pale kwenye ibada, usitoe hata sadaka hapa, lakini ujue hivi mawigi na makeup amuendi mbinguni. Watu wanakodoa macho namna hii, na mimi naendelea hapo hapo. Sema msipotoa sadaka zenu mbaki huko nazo. Nimekuja niko vizuri. Sikuja kimaskini. Niko Mungu alikwisha nibariki. Kwa hiyo nimepewa sauti na nguvu kwa Roho Mtakatifu nipeleke kweli duniani katika jina la Yesu. Na huu ni mwanzo. Tanzania itajulikana kwa kupitia Injili. Sasa hivi inaandaliwa safari ya Kongo. Mama mmoja ambaye ni chief of staff wa Kongo aliumwa, amerogwa, ndani amelala, yuko hoi. Waganga wote wameshindwa, makanisa yake yote ameshindwa, anakaribia kukata roho, amerogwa yeye na watoto wake na familia nzima. Akaambiwa na mtu kutoka Amerika kwamba mtafute mtu huko kwenu huko Afrika Mashariki anaitwa Robert. Sema Robert yuko wapi? Mbona simjui, ndio nani huyo? Maana hata jina langu halijulikani kokote kule. Simo kwenye vitabu, simo kokote. Pekua pekua mafaili yake, hayupo mtu anaitwa Robert. Akasema yuko Tanzania. Akapiga ubalozi wa Kongo hapa. Nitafutie mtu anaitwa Robert. Anafanya kazi zake nyingi sana Kagera kule, Karagwe. Yuko pia Dar es Salaam hapa. Nimekaa hivyo pekua pekua namba zile, baada ninapokea simu kutoka ubalozini. Wewe unaitwa ni Bishop? Yes, I'm Bishop Robert. Furaha kubwa kukutana wewe, tukazungumza. Naomba nikupe namba ya mkuu mmoja huko wa kwetu, amekuomba sana, mpigie. Basi baada ya kufanya shughuli zangu nikaswitch, nikampigia, akanipokea kwa bashasha kubwa sana. Akanieleza mawazo yake, nikamwambia Mungu hana mipaka, ukiwa Kongo utapona, ukiwa Ulaya utapona. Mimi injili yangu ni ya kweli, mama ni chief of staff, na ubiri kweli, situmii maji wala mafuta, na Mungu anafanya kazi na mtumishi wake. Sasa hivi ninaomba na sasa hivi unanyanyuka. Hey, omba. Nikaomba ete familia yake yote, nikaomba. Nataka nikwambie, baada ya maombi ilipita wiki chache, alikuwa anakohoa mpaka anakohoa damu. Toka asubuhi mpaka jioni anakohoa hali. Aliyemloga ni mtu wa kwao. Mambo ya madaraka haya. Anakohoa mpaka damu, amechoka, amenyong'onyea. Lakini yule mama akawa na imani kubwa sana na mchungaji Robert. Baada ya maombi, ninavyozungumza hivi, alikaa nje ya ofisi kwa miezi 6. Hivi ninavyozungumza yuko ofisini. Yuko ofisini. Amerudi ofisini giant, nikamwambia na kuombea, nenda kwenye ofisi yako na kufunika kwa damu ya Yesu, wabaya wako matatizo yatawarudia. Akaalika maaskari walioko Ikulu, akamwalika mmoja ambaye ni mlinzi wa kiongozi wa nchi ya Kongo, mlinzi wake. Niombee, anaitwa ni General nani sijui. Mchungaji Robert, hey, niombee. Nikaomba huko ni watu wazito wazito, ni Sara tu. Acha maji. Maana Kongo kwa maji ndio yenyewe. Mafuta na vitu vya kipumbavu vimejaa Kongo. Mara nabii anaingia kwenye pipa, anatawaza, alafu wote mnapewa kikombe. Mnakunywa. Hivyo vyote ni Kongo. Mara unanyolewa nywele zote, unabandikwa unga. Kwa jina la Yesu pa. Kwa jina la Yesu pa. Wote mnapitwa na makofi tu. Anaingiza mkono kwenye unga, anaingiza kwenye maji kwanza, alafu kwenye unga, alafu kipita kofi. Hivyo vyote ni Kongo. Sasa yule mama akaniambia, na mchungaji, nimepona. Nitatoa ushuhuda, nitautengeneza ushuhuda ili niwaambie watu, lakini nakukaribisha kwa gharama zangu, nitalipa tiketi ya ndege uje na watu 5 au 10 kwa gharama zangu.
Nitakuleta hapa uombee Ikulu. So I'm going Kinshasa. Lakini Mungu amenipa kuzunguka dunia nzima. Nina washirika mpaka Japan. Nina washirika nchi zote huko, kila mahali. Wanaitaka kweli kama hii. Lakini wako wachungaji wanapiga vita. Mtachelewa sana kumuona Mungu aliye hai. Mtabaki na mafuta na maji na Yesu hataonekana kabisa. Mbadilike katika jina la Yesu. Haja yetu iwe ni kufanya kazi ya Mungu. Tutoe. Mungu amekubariki kwa mambo ya mwilini haya. Una vitu vya pesa, una vitu vya hivi na vile. Weka single body hapa kwa gharama yako tu. Nafurahi mtu mmoja amenunua viti 100 peke yake. Ndio. Nimeenda kuhubiri huko nchi za Ulaya, nimekuta mtu anatoa $100, $5. Alafu anaumwa akaja ofisini kule. Sasa kumuona mchungaji Robert, naomba nafasi. Anakuja pale na mawigi. Anasema, baada ya kumfundisha nikamwambia, leo umetoa sadaka. Baba, nimetoa sadaka. Nakupenda na kuona kwa TV. Leo tumeonana uso kwa macho. Yaani ubarikiwe. Anataka kunikukumbatia. Nikamkwepa. Nikamwambia, Sema naomba uniombee. Nikamwambia haya, piga magoti. Kushika kichwani hivi, alikuwa mfunga kitambaa, kuna wigi. Nikamwambia vua kitambaa. Wigi amelishona huko ndani. Nikamwambia hizi umenunua shilingi ngapi? Hii nimenunua $250. 250 zaidi ya 500,000. Nikamwambia 250. Na sadaka umesema shilingi ngapi vile? Nimetoa ni $5. Nikamwambia sisi mama, hakuna maombi. Yaani wewe kwa Yesu unatoa $5, kwa wigi unatoa $250. Sasa Mungu atafanyaje kazi? Ikabidi nimweke chini kwenye kiti kwanza, nimhubiri vizuri, nimfundishe vizuri, ili atakapopona pesa yake asipoteze kwenye mambo ya kipumbavu, afanye kazi ya. Nikamwambia nitakuombea bure, sitachukua hela yako hata senti 5. Nitakuombea hapa bure. Mimi ni mchungaji naye hubiri kweli, utapona, na ukipona urudi. Kweli nikafanya maombi, kala mweleka, vurugu mechi, aliyemleta akakimbia. Basi tukakimbizana humo ndani mpaka akafunguka. Alipofunguka akaenda, nikamwambia kisha unatoa na wigi usiliweke tena. Mungu amekubariki, una afya leo. Ugonjwa unakuja. Ugonjwa ni wa kila mtu. Ugonjwa ni kama jua litamwangazia kila. Leo una afya, leo una kazi, kesho utakuwa huna kazi. Utaamka usiku mmoja tu unafukuzwa kazi. Utaamka usiku mmoja unafukuzwa kwa mmeo. Usiku mmoja unakutosha kupata matatizo ambayo hujawahi kuyaona, uliokuwa unayaona kwa wengine yatakujia wewe usiku huu. Basi wakati una afya, fanya kazi ya Mungu ili siku yakikupata upate mali pa kumlilia Mungu naye akusikie. Lakini una mali zote unatapanya kwa maisha ya nasa, kwa ulevi, unachangia mikutano, unachangia michango ya ajabu ajabu huko mahali pengine ambapo hapana maana. Kazi ya Mungu inadolola, umekalia hata kwenye kiti karibu kinakudondosha. Sikupaswa kuwa na meza namna hii hapa. Nataka mtu alete 800,000 hapa, milioni hata 3. Viti hivi havipaswi kukaa vya plastiki hapa mbele, pata viti vya ngozi safi. Lakini hao watu wako wapi? Kila mtu akija mchungaji niombee, ukimwombea huyo. Mchungaji niombee, ukimwombea huyo. Yesu atusaidie. Nimalize, niseme nisiseme? Haya. Hapo watu wanachangia kweli kweli. Jamani, Mungu mkubwa. Waislamu wanaokoka. Waislamu wanaokoka. Waislamu huko Saudia huko Mamaskat, Oman, wanatoa wigi zote. Eleni, makorokoro vyote wameng'oa kabisa. Na wamepona, maana kule ndio kuna majini kuliko mahali popote ulimwenguni. Lakini wanaishi na kupona kwa sababu wanaifuata hii kweli katika jina la Yesu. Nimalize kwa neno moja ambalo tumelisoma. Yuko mtu hapa alisema, mbona unaandika Mwanzo tu? Tumesoma maandiko mengi hapa. Sema labda kama simu yako ina stuck ndio maana unaona Mwanzo Mwanzo, lakini tuna maandiko mengi. Tusogee mbele. Tumesoma katika andiko la Mwanzo kwamba mwanamke anasema Mwanaume anasema huyu mwanamke uliye ndio amesababisha matatizo haya. Nataka unisikie vizuri hapo. Niseme nisiseme? Umechoka bado? Haya. Huyu mwanamke uliyenipa ndio ameletea matatizo haya. Adamu wakati yuko peke yake hakuwahi kumkosa Mungu kabisa. Lakini alikuwa anamlalamikia Mungu kwamba jamani, mbona niko peke yangu tu? Tembo wako wawili, nyani watatu, wote tumewapendelea, lakini mimi ndio peke yangu tu. Mungu akajaribu kumzuia Adamu. Adamu akaendelea kulalamika. Basi Mungu akamlaza usingizi, akampa mwanamke. Adamu mwenyewe akasema sasa huyu ni mfupa katika na nyama yangu, ataitwa mwanamke. Mungu akaona Adamu amefurahia. Muda si muda, Adamu anamlaumu Mungu, anasema mwanamke uliye ndio ameniletea matatizo haya. Wewe si ndio uliomba mwanamke? Lakini mimi sio huyu. Leo kuna watu vijana, shetani anawadanganya, anasema unajua ungeoa ndio ungefanya kazi vizuri. Tatizo hujaoa. Tatizo hujaolewa. Yaani ungekuwa umeolewa ungemtumikia Mungu vizuri. Ungekuwa umeoa ungemtumikia Mungu vizuri. Lakini sasa unaenda hapo hujaoa, kuna mapungufu bado. Na yeye anakubali ushauri wa Ibilisi. Nataka nikwambie, unaweza ukapata mke ukalalamika zaidi. Ni kweli. Kuna watu wamepata ni wanawake wametoa kwenye imani kabisa. Kuna watu wameleta wanawake wamefanya wamkufuru Mungu. Kuna watu wameolewa maisha yao ya kiroho ni hoi bini tabani. Kwa hiyo hapa sio swala la mwanamke, la mwanaume. Kaa vizuri na Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo Ibilisi asikudanganye kwamba tatizo hujaoa, mwambie muongo wewe. Tatizo hujaolewa, mwambie ni muongo wewe. Haleluya. Mbinu ya shetani leo kwa vijana kwenye makanisa ni kuambia kwa sababu hujaoa. Adamu alioa, madhara yake unaiona. Leo kuna watu imani wameiacha kwa sababu ya wanawake. Wamewaleta wanawake, wanawake wamekuwa mwiba. Mwanamke asikii, mwanamke jeuri, mwanamke apiki, mwanamke afui, mwanamke anampiga masingi kichwani. Sasa ubovu wenyewe ukishaoa, mke mmoja mume anakupiga masinge, wewe vumilia tu. Amen. Ndio aina ya mwanamke uliokuwa unamuomba Mungu akuletee msaidizi wa kufanana naye. Ndio huyo. Anakupiga na mwiko, vumilia tu. Amen. Umeolewa na mwanao anakupiga makofi, vumilia. Makofi hayo na vichwa hivyo anakukunguta njiani, umo ndani wewe vichwa. Kaa naye, ndio huyo uliyemuomba. Wewe ni mtu wa makofi tu. Mimi siwezi kuokoka mpaka niolewe, namtaka fulani, cheupe, cheusi dawa. Sijui mwanaume mrefu, mfupi. Haya, anakuja. Lakini vichwa uwe tayari kuvumilia. Viboko. Viboko anakutandika, uvumilie. Usianze kusema mchungaji, mimi mwanaume simtaki tena, naomba kama kuna mlokole nipewe. Hapa hakuna cha mlokole. Hapa umuombee mmeo mpaka aokoke. Lakini usije ukafikiria kwamba siwezi kuokoka eti kwa kuwa sina mke. Hapana. Kwa kuwa sina mwanaume. Hapana. Hapana. Adamu alipata mwanamke akamfanya atoke kwenye bustani ya Edeni. Kwa Mungu kabisa. Aliyemtoa Adamu kwa Mungu ni nani? Ni mwanamke. Samson aliyesababishwa amwache Mungu ni nani? Ni mwanamke. Sasa usije ukafikiri kuoa ndio solution. Ujue ndio umekaribisha matatizo yanaanza. Kuolewa usifikiri ndio umemaliza, nitaishi kwa amani. Ujue matatizo ndio. Kwa hiyo jiandae, kama kuna somo ulijui, kuna somo linaitwa uvumilivu. Ulijifunza hilo vizuri, alafu ndio uombe mwanamke. Unamwona ameng'aa hapa, amependeza, ana ngozi laini, shalom shalom, na magoti hivi. Ogopa hao.
Ukiona wanatumika hapa nakimbia naimba ni haja ya moyo wangu, ogopa hao. Ukiwaleta hizo sauti hutazisikia. Utamwangalia, ndio huyu ndio mtoa madhabahuni, sio huyu. Sauti imebadilika, anakoroma. Kajipikie mwenyewe. Sauti inafanya nini? Lazima ujifunze somo la uvumilivu. Usikurupuke, tunataka kuoa na mtoa madhabahuni, atakudhabau, atakudhaba vibao. Anayeweza kukutoa kwenye wokovu ni mwanamke. Anaweza kutoa kwenye uchungaji ni mwanamke. Anasema mimi huko siendi, mimi ninaondoka. Wanawake wana maamuzi ya kipumbavu. Anaweza kuamua leo ni mchungaji huko kwenye kituo unanisikia, mwanamke anasema mimi huko siendi, mimi huko sitaki. Kama unanitaka huje huko. Utafanya kazi kwa ugumu mpaka kuja kumfuata huko, amekutoa kwenye imani. Tafuta neno linaitwa jifunze hilo. Watch it, jifunze hilo. La muhimu sana. Usione kupendeza. Kanisani hapa tunajifunza magoti. Kaka, dada ukimpokea kaka unasema karibu, magoti yanakunjika. Kule kuna vyuma. Vyuma huku vimewekwa huku. Hata magoti uyaone. Anakupa chakula. Chukua, ninakiacha. Sasa ni vizuri ukajifunza somo la uvumilivu. Lakini ujiandae kukaa na Yesu vizuri katika jina la Yesu. Mwenye masikio hapo uliposimama juu. Hii ni haja ya moyo wangu. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Weka mikono yako juu mbele za Bwana.
Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Bwana, hii ni haja ya moyo wangu. Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Sema hii ni haja,
ni haja ya moyo wangu.
Bwana, hii ni haja ya moyo,
ni haja ya moyo wangu.
Sema tena, hii ni haja ya moyo,
ni haja ya moyo wangu.
Kukaa nawe,
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Sema kukaa nawe tena.
Kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Oh, sema hii ni haja,
ni haja ya moyo wangu.
Yesu nakutamani, ni haja,
ni haja ya moyo wangu.
Mwambie Bwana tena, hii ni haja ya moyo wangu,
ni haja ya moyo wangu.
Tena mwambie Bwana ni haja ya moyo wangu,
ni haja ya moyo wangu.
Oh, kukaa nawe,
kukaa
nawe,
kukaa
Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa maneno haya ambayo umesema nami, hakika umegusa maisha yangu. Nisaidie Roho Mtakatifu, nataka nijue mema tu, mabaya yawe mbali na mimi. Sihitaji dhambi tena, nataka unigeuze leo katika nyumba hii nikawe mtumishi wako. Najua maisha yangu yameisha upesi, miaka yangu inahesabika iliyobaki. Yesu nisaidie nikutumikie kabla sijafa. Paza sauti yako
Minaomba kukaa nawe, minaomba kukaa nawe, minaomba kukaa nawe siku zote, siku zote Bwana, siku zote Bwana, siku zote, siku zote, siku zote Bwana, minaomba kukaa nawe Bwana, minaomba kudumu nawe siku zote, siku zote, nifanye mapenzi yako, nikae hekaluni mwako Bwana, mimi nikae nawe, dunia ninapita. Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Minaomba kukaa nawe, minaomba kukaa nawe siku zote, siku zote, siku zote Bwana, siku zote, siku zote, nifanye utakalo Bwana, minaomba kukaa nawe, minaomba kukaa nawe Bwana, kukaa nawe siku zote, siku zote, siku zote Bwana.
katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Yesu, Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa maneno yenye uzima. Tunasema asante. Asante Roho. Asante Yesu. Uwezo wako na mkono wako ulio hodari Watumishi hawa tusaidie kama ulivyotufundisha, tuyatendee kazi haya. Umesema katika neno lako katika Yakobo, msiwe wasikiaji wasaulifu bali watendaji wa neno. Tubadilishe, tukutumikie, tujue mema tu, tuwe mbali na mabaya katika jina la Yesu. Amen. Sasa naenda kukuombea. Sitatumia maji wala mafuta. Kama ni mgonjwa huko hapa, ni mgonjwa, ni kilema utatembea, ni kiziwi utasikia, mateso ya tumbo ya mgongo yatapotea. Mara baada ya kukuombea, do something you could not do before. Fanya ambalo huwezi kufanya kabla. Amen. Mara baada ya maombi unarusha miguu yako, unainama, unachuchumaa, unainuka, unatembea, unanyanyuka kwenye godoro, unaenda. Utashangaa umepokea uzima wako. Are you ready for that? Aya, weka mkono juu ya kichwa chako. Weka mkono juu ya kichwa chako. Weka mkono juu ya kichwa chako. I'm going to pray right now. Weka mkono juu ya kichwa chako. Naenda kuomba sasa hivi. Kama una mapepo yanaweza kukuangusha, lakini sio lazima kuanguka. Kubwa hapa ni upone. Ninaomba sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, watu wamelisikia neno hili na kuamini kwa YouTube, wameamini mahali hapa kwa radio. Yesu, naachilia uzima upenye kwa watu hawa, kuanzia kwenye mgongo, kwenye kichwa, kwenye miguu. Naachilia uzima upenye kwenye macho, uzima upenye sehemu za siri, mateso yanayoteseka nayo usiku kucha, mandoto machafu, sukari, pepo kifafa, pepo ukimwi, kansa, kila namna yote mapepo ambayo yamesimama na amuru ya ame. Uzima upenye kwako, uwe mzima kuanzia sasa. Majini yahame. Toka majini, toka majini, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka ugonjwa, toka mapepo. Achia matumbo haya, achia mwili, achia mgongo huu, achia vichwa hivi, achia masikio haya, achia viungo hivi, achia sukari, achia miguu, toka majini, toka mapepo, toka mapepo, toka mapepo, toka majini, toka majini, toka majini, toka mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Choma, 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 kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Aya, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Fanya zoezi, fanya zoezi, inama inuka, inama inuka, inama inuka, ruka ruka namna hii, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi.
Ni jina, ni jina, ni jina la.